A bulldozer demolishes old houses in Makongeni Estate in Nairobi yesterday after hundreds of residents were evicted by government to pave way for affordable housing. You know, Makongeni is one of the older housing estate in Nairobi built during that is colonial era, and it exists up to date. And the government earlier announced the plans for affordable housing project, which requires demolition of old structures. And the residents have been uncertain with repeated eviction notices, court cases and protests in the past. And now we can see that is the current situation. What happened yesterday, a bulldozer moved in demolishing old houses. Hundreds of families were evicted to pave way for the construction of the affordable housing units. You know, the president had a target to build that is, I think, 200,000 units.
Yeah.
And some residents say they were rushed, while others argue compensation and relocation plans are unclear. I don't understand why the government would evict people before. I think the first priority inafaa kukua kwanza wa compensate so that these people can know where they're going, because these are people with families, with children.
Yeah.
Wanafaa kuenda wapi? This doesn't sound like a good thing at all.
Actually, what happened, according now to what you have been seeing, kuna ile that is walikuwa issued na notice ya kuvacate na imekuwa pale, na kumekuwa na mikutano ambayo pia wamekuwa wakifanya pamoja na the government, that is the governor, na so wamekuwa wakihusishwa in process, na pia kuna wale ambao pia tuliona that is in our local, that is televisions, wakisema ya kwamba wamepatia compensation na kuna wengine hawajapatia compensation. Na actually wale ambao walikuwa wanasema wamepewa compensation walikuwa wanasema wamepatiwa that is 150K ili waweze ku move na kuenda to other places.
Yeah.
So kulikuwa na complaint, wengine walikuwa wanasema sasa tutafanyaje, and yet the cost of living imeenda so high, and yet mahali walikuwa wanalipa I think is 1500 to 2000 hapo hivyo.
Yeah.
So na wengine walikuwa wanasema tumekaa hapa, but unajua sasa this initiative ambayo sasa ni ya government and ni ya kutengeneza that is the new affordable housing. So the eviction now, they have no choice rather to just kuweza kuondoka na kuacha na for the new project iweze kuendelea.
Okay, the vision is big, but you know, people matters. People matter as well, because they are part of that vision of the affordable housing project.
Yeah.
And I can see that is page 2 of the Daily Nation. That's where the story is. They say that some of them say that they were caught off guard when excavators escorted by police officers arrived to demolish the old houses. With little time to pack, they scrambled to salvage whatever they could before facing reality that their homes would be soon gone. In their story, kuna watu wametoa stories mingi wakisema, I don't know where we'll go. There is kuna mtu hapa anaitwa Miss Wavinya. She said that I have two small children with me outside. I have been going to their offices, but they claim my documents are not genuine. What will I do now? Where will I take my children? This goes to Mr. President because it's the vision carrier of this.
Yeah, I think unajua kuna mambo kadhaa yenye tunakuwa na in our nation. Kuna some bit of areas hatunaga proper preparation because hawa already ingekuwa mzuri na ingekuwa mzuri kama maybe the government ingewatafutia mahali na maybe now the 150 ingekuwa ni yao kuwa sustain.
Yeah. Yeah.
But unaona 150 hiyo ndio ya kukuhamisha, ndio ya kuenda hizo vitu umehamisha mahali utazipeleka, cost bado iko hapo ndani ya kuenda sasa kuanzisha mambo ingine. Then kumbuka the same time pia kuna relocation ya hadi shule, kwa sababu unaona kuna shule ambayo ilikuwa iko pale, so wakati huyu mtu amehama hapo itabidi aende shule nyingine, na pia nayo kwenda shule nyingine nayo iko na cost, kwa sababu kuna uniform ambayo iko pale, kuna so many other things ambazo zinaendelea pale.
Yeah. Uniform, yeah, books.